Saidia serikali, sawa, kufanya uadilifu katika kugawana rasilimali ya taifa.
Ndio. Mm. Mm.
Si tunaelewana vizuri eh?
Mm. Au keki ya taifa.
Au keki ya taifa.
Mm.
Kwa maana kuna watu wanapelekewa huduma mabilioni 200, tumefahamiana.
Mm. Mm, mm, mm.
Wakati huo huo kuna watu ambao mfano wa wale wana hali mbaya au zaidi ya wale wanapelekewa bilioni 20.
Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Ndio.
Uadilifu unakuwa hakuna.
Mm.
Sasa yawezekana mimi niseme wazi kwamba mama ambaye ni kiongozi analitambua hili, ndiyo maana ameweza kuliwekea bajeti ya kutosha swala hili la sensa ambalo litakalompa taswira rasmi ya kufanya uadilifu sasa katika nini?
Mm. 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 Keki ya taifa.
Katika keki ya taifa, kwamba hawa wanastahiki kupata hichi na hawa wanastahiki kupata hichi.
Mm. Mm. Okay.
Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo umuhimu wa jambo hili ni mkubwa mno,
Mhm. Okay.
na ni washauri tu ndugu zangu
Mm.
wale ambao waliokuwa wanapinga zoezi hili kwamba warejee wasome, wasipinge jambo au wasitumiwe na watu wengine na fikra zingine zisizokuwa na maslahi, kwa sababu mwisho wa siku madhara yake sasa yatasababisha wewe uonekane kwamba umetengwa na serikali yako, kumbe katika huduma, kumbe ni kosa ambalo wewe umefanyaje, umelifanya mwenyewe, umetumia vibaya fursa hii.
Mm. Mm. Na watu. Mm. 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 Katika huduma. Mm. Mwenyewe. Mm. Mm. Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Okay.
Na ombe wasikilizaji wote, wale ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu,
Naam.
ni lazima tufahamu kwamba nchi yetu ina siasa, na siasa ninayokusudia hii ni katika lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni sera.
Mm.
Sera ya nchi yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na maisha bora, na maisha bora ni pamoja na kutekeleza huduma za jamii na kuzigawanya kwa wananchi wake.
Mm. Mm.
Tumefahamiana vizuri kwamba tunataka tupate maji, tunataka tupate umeme, tunataka tupate afya iliyokuwa bora, tunataka tupate elimu bora, lakini elimu ambayo itakayoleta wasomi waliokuwa bora.
Ndio.
Tunataka tupate kizazi bora. Tumefahamiana vizuri.
Ndio.
Hizi zote ni katika siasa ya nchi yetu, siasa inayokuja kutengeneza rasilimali watu iliyokuwa bora. Hivyo basi, moja kati ya mambo yanayopelekea kufanikisha au yatakayopelekea kufanikisha siasa hii kwa mujibu wa malengo ya serikali iliyoko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ni pamoja na sisi kujitoa.
Mm.
Kujitoa kwa maana ya kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa kuisaidia serikali na taasisi maalum ili kuweza kuchukua takwimu sahihi juu ya idadi yetu, kwa sababu idadi inapokuwa imechukuliwa kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa, ina maana watajulikana watu wenye mahitaji maalum, walemavu, mayatima, wajane, vijana, wazee, wale wenye umri wa kati pamoja na watoto.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Mm.
Ina maana kuto kujitoa, haya yote yatakuwa yamejificha, na yanapokuwa yamejificha, basi wewe unaweza ukawa ni sababu ya huduma zile za msingi zilizotakiwa zitolewe na serikali kwako zikawa zimezorota.
Mm. Zinazorota. Mm.
Hivyo kujitoa kwako ina maana ni kufanikisha na kuweza kuisaidia serikali kwa njia nyepesi zaidi, pamoja na taasisi zingine ambazo malengo yake ni kusaidia nini?
Mm. Mm.
Kuisaidia jamii, ukawa umezipa njia nyepesi za kusababisha zile huduma sasa zifanyaje?
Mm. Zikamilike.
Zikamilike.
Mm.
Ndio maana tunastadili katika hilo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yassiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru.
Wassalam.
Tumefahamiana vizuri kwamba yasiru, jalieni mambo yenu kuwa ni mepesi, wala tuasiru, wala msiyafanye kuwa ni mazito na mkaweka ugumu kati yake.
Mm. Mm.
Lakini wabashiru, bashirianeni, Hamasishaneni.
Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Himizaneni wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Kila mmoja ahisi kwamba ana haki ya kumuhimiza mwingine juu ya zoezi hili, juu ya kufanikisha zoezi hili.
Mm. Mm.
Tumefahamiana vizuri?
Mm.
Wala tunafiru, wala msiwahofishe watu, msiwakimbize watu, msijalie kwamba zoezi hili labda lina malengo fulani ya kutenzana nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, zoezi hili ni ajenda kwa maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla.
Mm.
Naam.
Shukran sana.